Kabisa. Nakwambia waliojituma wachezaji ni wawili tu ama watatu mpaka wanne. Hao wengine wote bogus kabisa.
Mara kwanza mlisema kwamba viongozi ndio tatizo, lakini sasa hivi ni wachezaji ndio tatizo.
Viongozi si wanaona hili swala? Viongozi wanaona hili swala, wachezaji hawachezi kwenye mfumo. Shida ni nini? Watuambie shida ni nini? Hakuna kiongozi yoyote anaotoka hadharani atuambie, aite hata waandishi wa habari aseme kwamba bwana tumeteleza hapa na pale. La, hamna. Wanatuangalia tu sisi kama manyani bwana.
Wewe unavyoona mechi inayofuata na ASEC Mimosas, mkienda nyumbani kwao Ivory Coast, mnaweza mkatoboa kweli?
Kama mpira utatobolea wapi brother? Huwezi kutoboa. Mimi nasema hivi, hatutatoboa. Huu mwisho wetu, hatuwezi kuingia nusu robo finali.
Alafu wanatakiwa watuonee huruma sisi, watu wamekasirika wajaja uwanjani, sisi tumejitolea tumekuja uwanjani.
Tunalipa hela zetu bwana.
Tunachosema timu yetu lazima tukubali kuanza moja. Timu ampe Babla, uongozi uvunjwe, aanze kukaa Babla juu. Kuna wachezaji hapa Simba sio hawataki kucheza Simba, sio level yao.
Sasa
Sio level.
Kwa sababu ngoja nisikiza kiongozi, kuna wakina Tegete wanacheza Mabonanza, tunacheza nao wakina Tegete, wakina Ngasa, kuna watu wamecheza nao hapa kwenye timu yetu hapo mpaka leo. Uwezo umeshuka, tunang'ang'ania. Alafu bado tunang'ang'ania, kuna wachezaji wetu wa kucheza klabu bingwa. Kweli kuna wachezaji wa Simba kucheza klabu bingwa.
Hakuna wachezaji wa kucheza klabu bingwa.
kama unasema timu apewe Babla, unadhani kiongozi gani hafai?
Hatutaki kutaja watu, uongozi uliokuwa juu haufai.
Haufai wote, wote hatutaki.
Kwa sababu maumivu kama sasa hivi wamemwachia timu Ahmed Ally. Maumivu tupate wote, wajitokeze mbele waongee.
Ahmed Ally.
Hawaongee, Ahmed Ally anatuhamasisha tu. Njoni uwanjani, njoni uwanjani.
Jamani, sisi tunasema hivi, tuko pamoja na Ahmed Ally, sio viongozi wengine. Hao viongozi wengine watuache, watuache.
Lakini Ahmed Ally naye tutamchoka kutuomba kuja uwanjani kwa hii anayotufanyia hii. Tunateseka bana.
Haiwezekani. Sababu sisi tunaopata mateso ni sisi. Sasa tunatoa shilingi 30,000 zetu tunaingia kiingilio.
Simba hii ndio tutarudi uwanjani tena.
Watuonee huruma. Tunatoa pesa zetu watuonee huruma.
Lakini hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sawa, ni kipindi cha mpito. Sisi zimetoka jezi tunanunua jezi. Tunaingia kiingilio 30,000. Bado tu watu wanatuzingua zingua nini babu?
Blaza, Yanga walikaa kipindi cha mpito miaka 4, si ndio? Misimu 4. Lakini wakati wamekaa kipindi cha mpito kuna kitu wanakitengeneza tunakiona. Wanaenda. Sisi akionekani. Sijui unaelewa. Sisi kuhusu usajili tulikuwa tunaongea zile thank you zilipokuwa zinatoka. Kuna wachezaji tulikuwa tunaomba wapate thank you.
Lakini kuna kocha mpya amekuja bwana, mambo yatabadilika.
Sisi kocha mpya si ndio tutakuwa kwanza kumfukuza. Kwa kikosi hichi, kocha anafanya nini kikosi kama hichi? Wewe ndio ungekuwa kocha.
Atafanya nini kocha?
Kikosi hichi unafanya nini wewe kocha?
Wewe ndio unapewa kikosi hichi.
Lakini ule kocha ameshinda na ubingwa wa Confederation na Super Cup bwana.
Nasemaje? Kocha wachezaji hana sasa.
Sawa, hatukatai, hamna wachezaji.
Anachezaje sasa kocha wachezaji hana?
Wachezaji brother hamna.
Hamna. Sasa hapo kocha anafanya nini?
Kocha hatumlete Guardiola kutoka hawezi.
Hawezi, hamna. Alafu mimi na wasiwasi kuna wachezaji wanampa labda hela kocha kwa sababu kuna wachezaji hapo walikuwa wanatakiwa wafanywe hesabu kila siku wanamaliza dakika 90 na uwezo umeisha.
Wachezaji hatuna, wachezaji wameshazeeka. Hebu niambie wewe Said, hivi Saido kumaliza dakika 90 kweli? Mzamiru Yassin kumaliza dakika 90 kwa muda wote ule Mzamiru alikuwa ameshachoka mapema tu. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa hesabu mapema kabisa, Mzamiru kachoka mapema kabisa, Saido kachoka. Unawang'ang'ania wa nini? Baba zako hao, watoto wako hao wa nyumbani?
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili iweze kufikia kile ambacho
Waache tu bwana. Vunja uongozi wote.
Mpe timu
mnakitaka?
Vunja uongozi wote.
Babla, tuanze naye Babla, tunamtaka Babla.
Vunja uongozi wote.
Manake ukisema mnamtaka Babla,
Arudi Babla kwenye uongozi, arudi Babla.
Arudi Babla.
kuna watu hamuwataki. Wakina nani
Ndio, ndio.
Ndio, tunamtaka Babla arudi.
hamuwataki? Wakina nani hao
Babla arudi pale.
Tunamtaka Babla.
hamuwataki?
Nakwambia kuna wapigaji wapo pale, wapigaji.
Wapigaji waondoke Simba, arudi Babla kwa sababu Babla amemtoa kifitina. Babla ndo alikuwa anatupeleka pazuri.
Lakini Babla alikuwa na nafasi yake na nafasi yake inakaimiwa na mtu sasa hivi.
Nachosema Babla ndo alikuwa anaipeleka Simba pazuri.
Sawa.
Hamumtaki nani sasa aondoke?
Nakwambia kuna viongozi hatuwataji majina, tumeshaimba sana. Tumeshalia sana mechi za mwisho ambao tumetoa suluhu na tumefungwa na Yanga. Tumelia sana viongozi watoke na watoke kweli.
Nyie mnadhani Babla akirudi ndo mambo
Hatutaona.
Imani yetu imebaki kwa
Imani
yatakwenda sawa?
Babla basi.
yetu imebaki kwa Babla.
Basi imebaki kwa Babla peke yake.
Imani imebaki kwa Babla.
Wachezaji hamna.